Wakawa wanataka kutumia ile boma kama sehemu yao ya kupata riziki, kwa sababu yule mzee hayupo.
Ndio. Ndio.
Sasa siku hao watoto wanapigwa, nilikuwa kwenye hicho kikao, tumeenda hao watoto wamepigwa, tukaenda tukakuta huyu mwenyekiti.
Ndio.
Huyu mwenyekiti akatuambia msiwe na shaka, tutakwenda na polisi.
Ndio.
Na shangaa mwenyekiti ametangulia, ameanza kufanya kikao. Namuuliza mwenyekiti, tunaye Arabi, kwa nini tunafanya kikao tusipeleke mbele ya umma? Akakataa, na yeye alikuwa ameshatangulia polisi, sisi tumepigwa. Naomba nikueleze ukweli, huyu mwenyekiti pamoja na wazee wa ukoo, kwa kweli kama Mungu anawaona na Mungu awadhulumu hao watoto wanatangatanga mbele yake.
Ndio.
Nataka kuambia nilikuwa kwenye hiki kikao na huyu mwenyekiti alibishia, tumeweza wote, wakawafukuza hao watoto na kupigwa, tumepigwa sana sana. Na huyu mzee akasema wacha wapigwe, huyu akasema wapigwe wakome, na yeye anazuia tu pesa watoto wale.
Huyu
Nachoshangaa wamewaambia watoto basi waondoke. Je, nataka kumuuliza kama mwenyekiti, kwa kuwa umewaambia watoto waondoke, je, wao watoto umewaweka watu wakaishi? Maana umemweka yule uso wao watoto umewaonyesha nyumba gani ya kwenda kuishi.
hapa ndio OCD. Chukua aende kule kwanza, wakati wengine wanafuatilia, na tusikilizane hapa. Yaani kuwa mtumishi wa serikali, kuwa mtumishi wa serikali au kiongozi wa mtaa au wa kata, kila mtu ahakikishe haki za watu zinalindwa.
Umewaweka watu hao watoto. Fukuzwa mheshimiwa kwa amefukuzwa na takataka.